Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani siku ya juzi nilikuwa nikikujuza kuhusiana na kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya usuluhishi ya kimichezo kimataifa, yaani upande wa CAS. Nadhani tunaifahamu kwamba kesi iliyopo katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo kimataifa upande wa CAS ni kati ya Bernard Morrison mchezaji wa Simba na Yanga, na ni masuala ya kimikataba ndiyo yamepelekea kesi hiyo kufikishwa katika mahakama hiyo ya usuluhishi wa kimichezo kimataifa, na majibu yalipaswa kutoka tarehe 23 ya mwezi huu wa 10, kama ambavyo ilikuwa mwezi wa 9 ikaahirishwa, ikawa mwezi wa 8 ikaahirishwa, na ndipo mambo yakazidi kuwa moto zaidi. Ilikuwa mwezi wa 8 ikaahirishwa, ikaja mwezi wa 9 ikaahirishwa, na sasa ikapaswa iwe tarehe 23 ya mwezi huu wa 10, na kesi ambayo imejadiliwa takriban mwaka umetimia bila ya majibu ya kesi hiyo kuhusiana na jambo la Bernard Morrison kutoka upande wa Yanga kuelekea upande wa Simba. Lakini mambo mapya ambayo yameibuka kuhusiana na kesi hiyo, lakini pia upande wa CAS wametoa barua, na CAS wametuma barua pande zote mbili ikiwemo kwa mshtaki na mshtakiwa. Yanga ni mshtaki na mshtakiwa ni Bernard Morrison. Nitapita kwa uchache kabisa katika barua hiyo ambayo imetumwa na CAS ambao ndio hiyo mahakama ya usuluhishi upande wa mshtaki na mshtakiwa, lakini pia tutarudi kwa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media akizungumzia kesi hiyo, lakini pia na jinsi gani na TFF huenda wamehusika katika kuchelewesha kesi hiyo na mambo mengine kadha wa kadha, au maamuzi ambayo TFF waliyatoa kwa uharaka yalikuwa yana makando kando. Nikianza na upande wa CAS, kwanza nikukumbushe kwamba kwa tafsiri au kirefu cha CAS inaitwa ni Court of Arbitration for Sports. Ni Court of Arbitration for Sports. So kupitia barua hiyo, nadhani barua inaonekana, hiyo ni barua ya CAS ambayo wameitoa kwa sehemu zote mbili, ikiwemo washtaki Yanga na washtakiwa, na wanaandika hivi: by Yanga Sports Club Advocate. Kwanza ambao ni mawakili wa kesi upande wa Yanga kuna Advocate Alexi Mgogolwa, lakini pia kuna Advocate Simon Patrick, nadhani tunamfahamu kwamba ni mkurugenzi wa sheria na wanachama ndani ya Yanga. Lakini pia wakatuma zaidi katika email box ya Jangwani Twiga Street PO Box, nadhani kila kitu kinaonekana kwenye barua. Na wakatuma na upande wa Bernard Morrison ambaye ni mshtakiwa, nadhani hapa wameandika Mr. Bernard Morrison C at O Simba Sports Club Company Limited. Nadhani Bernard Morrison barua yake wamemtumia kupitia barua pepe za Simba, Yanga wamewatumia kupitia barua pepe za Yanga. Na ni kwamba kesi hiyo kwa ujumla bila kuchelewesha, kesi hiyo imeongezwa muda na hukumu hiyo na majibu hayo yatatolewa tarehe 20, unaambia kwamba yatatolewa tarehe 23 ya mwezi wa 11, kama ambavyo barua inaonekana kwamba kesi imesogezwa mbele na majibu yalipaswa yatoke tarehe 23 ya mwezi huu. Sasa kesi majibu yake yamesogezwa hadi tarehe 23 ya mwezi wa 11, na barua imeandikwa siku ya jana Novemba 27, 2021, na majibu wamesogeza mbele na wanasema hapa ni uhakika majibu yatatoka tarehe 23 ya mwezi wa 11 2021 kama ambavyo barua inaonekana. Na Privadinho akazungumzia kesi hiyo kwa kusema hivi: hii ni kwa mara ya tatu kama sikosei, kesi ya Morrison na Yanga Sports Club, hukumu inapigwa kalenda. Sasa hukumu itatoka tarehe 23 Novemba 2021. Nafikiri hukumu ya TFF ilitokana na msukumo wa mashabiki waliofika getini. Sina imani kama ulifanyika utafiti wa kutosha, na hisi uwepo wa makandokando. Yes, ni kwamba kwa nini TFF kesi walitoa majibu haraka, lakini CAS kwa leo ni mara ya tatu wanaahirisha kutoa majibu, lakini kesi hiyo imejadiliwa mwaka mzima. TFF wametoa majibu haraka na kuona mikataba ya Yanga ilikuwa na makosa, kwa hiyo Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Simba. Lakini kwa upande wa CAS, mahakama ya usuluhishi wa kimataifa, wao wanasita kutoa maamuzi. Kwanza ni mara tatu wanaahirisha kutoa majibu na imepeleka mwaka mzima hawataki kutoa majibu.
Kwa hiyo upande wa Privadinho yeye anasema huenda anahisi kuna makando kando upande wa TFF, ndicho kilichopelekea majibu kwao yao ya uharaka, na huku ikionekana Bernard Morrison ameshinda kesi na amekuwa mchezaji huru na akaendelea kuitumikia Simba Sports Club hadi kwa sasa. Je, unahisi tarehe 23 hiyo majibu yatatoka vipi? Na unahisi TFF walikuwa wapi hadi wanatoa majibu haraka na CAS wanakwama wapi kuchelewesha majibu? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment section. Asante.